Bainisheni matatizo na tafuteni majibu yanayowakabili wazalishaji mbalimbali kama vile wakulima, wafugaji, wavuvi, wachimbaji madini na wenye viwanda. Vyuo vyetu lazima viwe chimbuko la maarifa mapya na chachu ya maendeleo. You must assume a leading role in socio-economic transformation. Lakini haitasaidia kama matokeo ya tafiti, maarifa, ujuzi na mbinu zinazozalishwa katika vyuo vyetu havitatumiwa na sisi wenyewe. Ndiyo maana tangu serikali ninayoiongoza tumejitahidi sana kutumia wataalamu wetu wa ndani katika kutafuta majibu ya matatizo yetu mbalimbali. Na niwapongeze wataalamu wetu wa ndani kwa mchango wao mkubwa katika mafanikio mengi tuliyoyapata hadi sasa. Najua kuna baadhi ya watu katika nchi hii na katika baadhi ya taasisi zetu wanasita sana kutumia wataalamu na utaalamu wa ndani. Nitoe wito kwa serikali na taasisi zote za umma kutumia wataalamu na utaalamu wa ndani. Hii ni kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tunajiongezea uwezo wa kujitegemea, uzalishaji, maarifa na utaalamu, na hii itatuongezea uwezo wetu wa kujitegemea katika nyanja muhimu za kimkakati kwa maendeleo ya nchi yetu. Ndugu zangu, nilisema sitaki niwacheleweshe.